Chap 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 yo. Kijasho kitakushuka teremka chemka. Kijasho kitakushuka teremka chemka.
Shuka teremka, chemka.
Jamaa, najua tutakuwa na enjoy hii heshima ya Bongo Flava kutoka Dar es Salaam 88.1 FM.
Bongo record label.
Hii bwana huwa inafanyika kila Ijumaa kuhakikisha kwamba tunakumbuka tumetoka wapi, tunapoelekea wapi pia. Unajua wanasema mji bila wazee inakuwa mtihani kidogo eh?
Yeah, of course, of course.
Busara, hekima zinakuwa zinakosekana kivyo vyote. Na ndio maana pia Planet Bongo tunaisimamisha heshima ya Bongo Flava kila Ijumaa kupata kukumbuka mziki wetu, kupata kufahamu mengi mengine. Leo heshima hii imeenda kwa Afande Sele kutoka Morogoro. Bado tupo naye, tulikwambia tutaendelea kuzungumza naye, maswali bado yapo,
Yes.
Yeah.
unataka kufahamu mengi. Soggy Doggy ameongea ya kuongea kumuhusu Afande Sele amezungumza kumuhusu Soggy Doggy.
Oh yeah.
Le producer amezungumza na Soggy Doggy, Maka alikuwa akifuatilia haya mazungumzo yetu. Panayo baadhi ya maneno ameyasema
Oh yeah.
Na amekerwa, unajua Sogi sio tu Afande, amekerwa na kitendo cha Afande kumuinvolve hadi kaka yake Sogi.
Soggy Doggy kumuhusu Afande Sele. Ngoja tumsikilize.
Hem, tumsikilize.
Yes, of course.
Hapo namkumbuka Juma Nature tu. Hiyo mibangi mnayovuta ni steam sijui nini nini. Ndio Sele, niache bwana, apambane na hali yake bwana. Mimi naziona hizo tweet za East Africa. Ndiyo Mwijage ni kakangu, lakini kweli Mwijage aache kumpa mchongo Alikiba Diamond kwa sasa hivi akampa Afande Sele kuimba viwanda. Asilete siasa wala asitumie jina la Mwijage wala la kwangu kutiatia huruma kwa wananchi. Apambane na hali yake, aimbe kama kweli anataka kuimba, apambane na mziki wake, asianze kunitaja taja wala kumtaja Mwijage kwenye michongo yake. Miausho jamaa. Watu walikuwa wanasema bangi za Arusha ni kali, mimi nadhani anazovuta Sele Morogoro ni kali zaidi. Kama mtu akuweza kumheshimu baba yake ambaye ni Sugu, hataniheshimu mimi. Alafu kabisa mtoto.
Kamalizia huyo mtoto. Bana, ulimkosea heshima Sugu?
Ai, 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 ai. Hapana, kwanza naomba kitu kimoja nikiseme bwana. Niwe muwazi tu. Mi rasta. Labda niseme Sogi anatakiwa awe na ni brother anatakiwa awe na heshima kidogo sababu yeye ndo kaongea sana kuhusu mimi wiki iliyopita. Lakini mimi siku nilikuwa napigiwa simu, njoo msikilize jamaa yako anavyokuongelea vibaya kwenye radio fulani. Lakini mimi kwa sababu naamini kabisa anachokiongea ni kutapatapa, kwa hiyo sikuwa na muda wa kumfuatilia. Ila nashangaa yeye kaweza kuwa serious kunifuatilia. Lakini swala la kusema swala la Mwijage kwanza nimemwambia ni jokes, wala sio swala la nini, mautani tu. Alafu anakosea anaposema kwamba labda ashindwe kupewa dili Diamond au Kiba apewe Afande. Anajua swala la viwanda sio swala la kumwimbia, sio sana kwa ngwaru. Swala la viwanda ni swala anataka nyeti, mtu mwenye akili timamu, anajipenda kujisomea, anapenda kuwaza, kufikiri, unaweza kutunga viwanda. Viwanda huwezi kusema uimbe ukatishe watu viuno.
Oh yeah.
Viwanda ni maelezo ya kina. Kwa mimi binafsi nadhani nina upeo wa kuelezea kuhusu viwanda. Ndio maana hata kaka yake aliongea mbele ya Mheshimiwa Rais. Achilia mbali kama mimi kusema swala sila kutokufanyika, zile ni procedure, nafahamu. Haiwezi kuwa mtu aseme leo kesho kitu kifanyike. Na zaidi ya yote nilikuwa nasema katika mazingira ya jokes, utani tu. Na mtania Sogi ni Mwaya, ni jirani yangu. Brother yake pia ni watani wangu. Kwa hiyo asitake alichukulia hilo kama ni jambo alikulizingatia, kama ni issue, akataka alikuze likawa neno.
Amekechi.
Nimesema jokes, ajue maana ya utani. Alafu jambo lingine kwamba au masuala si ya kublast na vitu kama hivyo, anajaribu kuyaongea kwenye Kata Dume. Nilisema kwamba ujana una mambo mengi, ndio sababu mara nyingi unakosana hata na dingi. Kwa katika umri wa tulipotokea mambo mengi yanapita Dula, lakini kwa kipindi kama hiki huwezi kuendelea kushiriki matendo kama hayo kwa sababu tayari majukumu yameongezeka, umri
Umekuwa. Yeah.
Matendo, kushiriki matendo gani?
umeongezeka. Matendo kafano hata masuala ya uzinzi, masuala ya pombe, masuala ya kuvuta ganja, si vitu gani, yani masuala ya ujana.
Oh, so ganja uvuti sasa hivi?
Of course mimi nimekuwa Dula, na wewe unavyoona kwa macho yangu sasa hivi ni kama zamani.
Okay.
Kwa anaonekana afande ya
Hatuna mkemia. Tungekuwa tunamkemia hapa.
Natamani hata mkimia aje tena, mimi na kwa kwanza kuongoza aje kwenda kupima.
angetusaidia kukemia.
Na bwana pia nashiriki kampeni za kuhamasisha watu kwamba mambo mengine ni mambo ya wakati na umri. Hata Barack Obama aliwahi kukiri, Clinton aliwahi kukiri kwenye baraza la Senate kwamba kweli kuna kipindi ambacho aliwahi kuishi na vijana wengi wa Marekani kwenye umri fulani, kwenye uteenager wanapitia kwenye njia kama hizo.
Alikula kitu.
Nini kilikukuta ambacho ukasema hapana, acha niache hii
Sasa
Yes.
ganja? Kuna mabaya gani?
brother, mambo fulani, kwa mfano unafahamu sasa hivi ni single daddy. Yaani nilimpoteza mama watoto wangu. Kwa hiyo katika mazingira yote familia inanitegemea sana mimi. Sasa mimi nafahamu kitu kama unaposikia watu wanalalamika kuhusu ganja kwamba inaweza kuwa inazingua, kuna mambo mengine huwezi kuyaona kwa jicho la kawaida, lakini kuna kudelay. Kwa mfano unaposema umeshtua kitu chako asubuhi, kama ulipanga ufanye vitu vitano kwa siku utafanya viwili yani. Kwa Sababu unakuwa una seize yani, una delay.
Wewe kuna delay.
Kwa hiyo hicho kitu au ni madhara ambayo yapo, na nafikiri hata kisayansi inathibitisha kwamba ganja ni moja kitu ambacho kinasababisha mtu awe msahaulifu sana.
Oh yeah.
Unasikia bro?
Ingawa hatuwezi kusema kwamba hakitumiki kwa sababu tayari tunaingiza rizla kutoka bandarini, tunalipia kodi rizla, zinauzwa dukani kwa mangi, lakini matumizi yake yanafahamika kwa sababu hakuna duka ambalo linauza sigara za kunyonga. Lakini unafiki tu labda ni hivyo, kwa sababu sisi wenyewe tumeamua kuishi kwenye unafiki.
So straight up kwenye mchongo wa Sugu.
Yeah.
Maana naona umejibu kwa hekima sana afande.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kwenye issue ya Sugu imekuwaje? Maana kama unavyojibu unamchoresha Sogi. Yaani
Yeah, Sugu yani nataka nimwambie kitu kimoja Sogi. Ndio maana nasema upande wa pili tuwe wa kweli kwamba Sogi inawezekana chuki zake zinazidi pia kwenye mambo ya kisiasa. Kwa sababu lazima ujue Sogi na Sugu wako upande mmoja wa kisiasa, ambao mimi ndio niliwakaribisha kule, nilikuwa kule kabla yao. Mimi nilikuwa kule nikawakaribisha. Lakini mimi sasa hivi nimetoka kule, lakini wao bado wako kule. Kwa upande mwingine anajaribu kujenga chuki za kisiasa. Lakini nadhani tofauti yangu mimi na Sugu haipo kwenye maisha ya kawaida, isipokuwa kwenye maisha yetu ya mambo ya kisiasa tu, kwa sababu lazima ujue kwamba vinavyoweza kugongana ni kikombe na sahani kwenye kabati. Sababu wote vinaishi sehemu moja, au kijiko na mwiko.
Yeah.
Lakini hauwezi kugongana jembe na kijiko kwa sababu vinakutana wapi?
yeah.
Kwa mimi na Sugu ni marafiki, tunaweza tukafikia tukakopeshana Kiswahili. Lakini mimi na Sogi hatujawahi kuwa marafiki. Ndio maana tunashangaa kwa nini yeye anakuwa na ugomvi na mimi wakati mimi sijawahi kuwa rafiki yake. Kwa hiyo mimi na Sugu yeye atuache tu, ni brother wangu, na ndio maana nasema kwamba yeye ni kikombe, mimi ni sahani, tunaweza kugongana sababu tunakaa wote kabatini. Lakini yeye Sogi ni jembe huko leo.
Sasa mbona katika historia inaonyesha kwamba wakati bifi yako wewe na Soggy Doggy, Sogi ashaye kuthibitisha hilo pia, ilipelekea mpaka akashindwa kusema kwamba nilikuwa natoka kwenye show Morogoro, akasema nilikuwa natoka Mwanza, kwa sababu bifi yako wewe na yeye ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba watu wa Morogoro waliiketch.
Yeah. Lini hiyo?
Nishaye kuongea naye kuhusiana na huo mchongo.
Hapo Sogi anakuwa unajua
Ilikuwa ni kwenye ile historia ambayo Sogi alitusimulia, anasema alikuwa anatoka Mwanza lakini ajali alipata alikuwa anatoka Morogoro.
ni muongo kwa sababu hapa tunapoongea mimi na yeye, unajua kitu kimoja niseme ukweli. Unaweza ukawa na mfuko mkubwa lakini hauna pesa nyingi. Mwingine ana mfuko mdogo ana pesa nyingi.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukawa na big head lakini hauna akili nyingi. Na mtu ana kichwa kidogo ana akili nyingi. Juzi hapa hata wiki mbili hazijapita, Sogi alikuwa yuko Peponi Camp kule kwangu kule mlimani. Kanipigia simu kutoka Dodoma, kama mimi ni mbaya nisingempokea. Bwana mimi nakuja na kutoka Dodoma, niko na Sebastian Maganga, nataka nije Peponi Camp huko Morogoro. Kama niko Morogoro niko Peponi kweli, asubuhi niliamka pale. Nikamwambia njooni niwaandalie nini, mimi nimemwambia Sogi.
Shakula vitu vyako hapo tena.
Hata wiki hamna hapo. Yaani mambo mengi, kuna mifugo kule, kuna nyama za kuchoma, kuna magimbi, tunalima vitu vingi.
Hatari.
Kwa hiyo nikamwambia njoo na Seba Maganga, sababu Seba alishaniambia siku moja nataka kufika Peponi. Kwa hiyo nikamwambia kama uko na Seba, njooni, mimi niko huku mlimani, afu niambieni mnataka kula chakula gani? Nimemwambia Sogi.
Oh yeah.
Baada ya hapo mimi nikaenda kuzika Kichangani, kuna mtu alifariki kule mitaa ya kwetu tulipozaliwa. Kwa hiyo mimi lazima nihudhurie msibani. Wakati wamefika wao, mimi niko msibani, wakanipigia simu, nikamwambia mpigie Jackson Busanda, mdogo wangu mmoja tuna leo ana birthday yake. Happy birthday Jackson Busanda. Leo ni birthday yake. Nikamwambia Jack mpokee Sogi na naye Peponi, hakikisha anapata huduma na mahitaji ambayo anayahitaji yeye. Akaenda Peponi, akaburudika vya kutosha, akapiga na picha akatupia kwenye my Instagram. Mbona kwenda kabla hajaenda kwenye hiyo redio hapo kusema uongo wake. Lakini alishapita Peponi, akala bata za kutosha. Kutoka hapo ndo kaenda kuongea kwenye redio sasa.
Kuku wako kala mchicha.
Kwa nadhani mimi nikataka nijumlishe kwamba pengine chuki yetu ya asili sisi watu wa kanda ile bwana. Labda aliona Peponi pazuri, akaona da Sele mbona anajidai kama vile nini, wali kama wote, nazi kama zote. Mbona hivi ndo akaja huko akaenda kwenye redio akaanza kusema oh Sele hana mpango, si Ufalme wa Rhyme. Wewe Ufalme wa Rhyme unaongelea leo wakati Tunda ana miaka 17 sasa hivi yuko form 6.
Yeah.
Wakati imefanyika na miaka miwili, sasa Ufalme wa Rhyme kitu gani?
Haya, sawa.
Unaona bwana?
Umezungumzia wimbo ambao utafata, Jicho la Kisasi.
Yeah.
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 Wimbo ambao kumbukumbu.
Majani aligoma kuproduce.
Yes, okay.
Yeah. Na kumbuka story ni kwamba Majani ulisema wakati unaongea unafanya kwenye interview ukasema Majani siku hizi anafanya ngoma za Morapa na ulimpelekea nyimbo ulikuwa kwa ajili ya kuifanya lakini akakwambia anafanya biashara.
Yeah.
Sasa hivi imefanywa na nani hii nyimbo ya Kisasi?
Yeah, of course ipo kibiashara. Jicho la Kisasi na mdogo wangu mmoja anaitwa producer Venti. Yeye ni mtu wa hip hop tu, kwa sababu Jicho la Kisasi ni hip hop ngumu. Ngumu kuanzia michano, ngumu mpaka maneno.
Hawezi kutupa hata ladha kidogo tusikie labda nini?
Umeona? Nikiwapa ladha naweza nikakuta hapo nje, mimi kwetu Morogoro. Nitawapeni ladha siku nikija na machizi wangu wa Moro. Wapaki maabudi matatu nje hapo yakae na masela ndani, ndio mimi nitatoa hivi ladha. Sababu najua inawezekana nikatoa ladha nikakuta nje tayari kuna watu wameshika tindikali na vitu kibao nataka wanimwagie.
Yeah, of course, yeah.
Nataka niwaambie kitu kimoja yani. Usinivizie sababu nina bomba kwenye gari yani. Kwa ukiona mpaka kunivizia endelea kunivizia. Mimi ni afande sio kwa jina ni. Mwana bwana sio afande yule wa vile, mimi ni afande wa mabaka mabaka, unafahamu eh?
Kwa hiyo endelea kunivizia huko nje. Okay, tuendelee Dula.
Mimi naomba na swali langu.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Oh yeah.
Swali mimi hapa
Yeah.
kwenye sanaa yetu hii wasichana wako wachache sana.
Ndio. Ni kweli
Na ni ngumu kumtengeneza, yani kumpata msanii wa kike ambaye anafanya vizuri. Wako very few.
Sana.
Na tukiona mmoja ambaye anapambana kweli kwa nguvu zote, anafanya yote kufika pale, alafu tukasikia kutoka kwa mtu mkubwa kama Afande ambaye tunamheshimu na anaheshimiwa na watu wengi hadi wazazi, inakuwa ngumu kidogo.
Yeah. Ndio.
Namzungumzia Vanessa kabla sijaenda vizuri.
Yeah.
Uliwahi kusema kwamba Vanessa anabebwa, lakini huyu huyu Vanessa amefanya vitu vikubwa. Kuna sehemu ambayo Afande Sele kwa ukubwa wako ulifikisha, lakini yeye alibeba muziki akaendelea. Unasema at least siku hizi tunaenda international. Kwa tuna mtu ambaye ni Vanessa, yeye anaenda international.
Yeah. Safi.
Ukisema anabebwa, unasema anabebwa kwa msingi ipi? Na uone kwamba unamkatisha tamaa, na alibidi akaongea vitu kwenye Twitter, means kwamba as yule na heshima yako kwake umemsababisha havunje heshima. Ilikuwaje mpaka ukasema vile? Na kumbuka kidogo pia kuna vijana wengi sana wasichana ikiwemo mimi tunayeamini juu ya kitu alicho nacho.
Kuvunja. Yeah. Yeah. Lakini sipendi kutumia jinsia yenu kujihalalishia kufanya mambo ambayo hata sio sahihi. Msitumie sana jinsia kama silaha. Ukizingatia tupo katika dunia ambayo inapambana na mfumo dume, inatafuta usawa wa kijamii. Kwa hiyo kusema kwa sababu ni mwanamke basi hapaswi kuelekezwa anapoteleza ni makosa. Mimi nafikiri sikuzungumza kwa maana ya chuki tu, isipokuwa kuna uhalisia uliokuwepo ndani. Kwa sababu sikumzungumza Vanessa kama Vanessa, nilizungumza baada ya kutolea mfano wa Saida Karoli kabla hajatoka na nyimbo yake hii ya ile ambayo ilikuja kumbeba beba hapa katikati.
Yeah, of course, yeah.
Saida ni mtu ambaye alitelekezwa sana, nilizungumzia kwa maana hiyo. Ni mtu ambaye alionekana kama hana lolote na hapaswi kuendelea kuwepo kwenye music. Watu wamejaribu kumzika akiwa hai, na hicho kitu kimefanyika kwa wasanii wengi sana. Kwa hiyo nikatolea mfano nikiamini kwamba Saida ni mtu mwenye kipaji sana. Nikaingiza kasema kwa mfano inasemekana leo labda kuna msanii Vanessa Mdee anafanya vizuri sana. Sina maana kwamba namkataa kwa namna yoyote. Lakini nikitazama namna yake ya mziki, ni mziki ambao umebase sana kwenye magharibi. Kwa hiyo pia sishangai hata kama akipata tuzo huko magharibi, kwa sababu anaweza kupata tuzo magharibi lakini Luiche Kigoma wasimfahamu. Lazima ujue. Na mimi naamini charity begins at home. Kwa hata kama utapendwa sana na Wamarekani na nini na nyumbani kwenu hauna nafasi, basi mimi kwangu wewe si lolote si chochote. Ndio maana mimi nikizungumzia baba wa Afrika namsema Mwalimu Nyerere, simsemi Mandela. Kwa sababu Mandela naamini kwamba yeye alipewa ubaba wa Afrika na wazungu kwa sababu aliwatimizia mahitaji yao wale wakoloni.
Wewe ni kama mimi. Wewe ni kama mimi.
Sababu alivyotoka jela hakuwapigania watu weusi, akawapigania wazungu, weusi wakabaki kuwa maskini mpaka leo. Kwa hiyo lazima wazungu wampe tuzo, lakini ukweli halisi Nyerere ndo alipigania Afrika kwa undani, akapigana.
Sasa kwa
Kwa hiyo hata kwenye usema swala la music na maana hiyo kwamba watu wanaweza wakafanya vizuri hapa ndani, lakini kwa sababu muziki wao una uhaya uhaya, una uhauha, una ukigomba kigoma na ubembe ubembe, usiwafurahishe wa magharibi.
Umanyema.
Usiwafurahishe watu wa magharibi, usiwafurahishe wa South Africa, kwa sababu wanapenda kuona kila mtu akiimba kama Beyonce. Unafahamu Marekani ni watu ambao wanapenda kuvutia chao. Kwa ukiiga kile cha kwao, kwao ni kitu kizuri sana kwa sababu unaendeleza utamaduni wao, wao na kile ladha yao na flavor zao. Lakini ukifanya kile cha kwako, wao hawatokipenda sana kwa sababu wanaamini cha kwao kitapotea. Ndio maana muziki wa Jamaica ni muziki bora kuliko wa Marekani. Lakini ukienda Marekani, muziki wa Jamaica wanajaribu kuubana kwa kila mbinu usiweze kupush kwa watu wao kwa sababu uta take over, watachukua soko la watu wasanii wao.
Oh, yeah.
Kwa hiyo ni rahisi kusema Vanessa ana tuzo nyingi kwa sababu anafanya muziki ambao unafanana na wale wa kule. Lakini kwangu mimi Saida Karoli anabaki kuwa bora mara 10,000.
Sasa hapo hapo kidogo.
Yeah.
Tukisema labda kwamba kwa kipimo gani unaamini kwamba tukimpeleka Vanessa Kigoma hawezi kujaza watu? Nasema hivi kwa sababu kuna tu ambazo Vanessa anafanya na zinaonekana wazi kwamba anajaza watu na anakuwepo na watu.
Inategemea yuko na nani na anafanya nini. Huwezi kuniambia mtu kajaza kwenye Fiesta ukasema kajaza watu kwa sababu ni wasanii wengi unaoki au nini.
No, siongelee hiyo show kubwa ya hivyo, naiongelea kwamba ana show yake mwenyewe personally na inaenda.
Na mume wake sio peke yake.
Lakini PCA pia anasimamia.
Lakini na mume wake kuna Jux pembeni. Unafahamu hilo?
Kwa hiyo Jux yeye ndo ana uwezo mkubwa zaidi wa kupita huko masokoni na nini kuliko Vanessa.
Inawezekana pia kwa sababu wanasema sababu Jux muziki wake unafahamika zaidi na nadhani muziki mwepesi. Lakini hiyo Vanessa unayemsema wewe, Vanessa unayemwongelea leo sio niliomuongelea mimi. Inawezekana asiongee mbele za watu akikiri yale niliyowasamia aliyafanyia kazi.
Kwa hiyo unaamini umembadilisha Vanessa?
Kwa sababu baada ya mimi kuzungumza vile akaja na track ambayo mimi mwenyewe nikawa naisikiza kutoka Dar mpaka Moro kwenye gari, ile mapenzi ya kisera. Ina maana of course naye aliona kwamba da, Kweli hapa Beyonce ni upunguzi. Akaja na message ya mtaani na mziki wa mtaani. Kwa pia Vanessa huyu sio yule nilomsema kabla.
Yeah.
Nadhani pia inawezekana asikiri na wale wanaompenda pia wasikiri. Lakini kwangu mimi nadhani alifanyia kazi nilichomwambia.
Kwani ukimsikiliza Vanessa anavyoimba unamzungumziaje afande?
Oh yeah.
Labda twende hapo. Anavyoimba Vanessa na ulivyokuwa na experience kwenye mziki, unamzungumziaje Vanessa?
Yeah.
Kwenye 10 unampa ngapi?
Sidhani kama ni sahihi kumuongelea mtu mmoja muda mrefu, lakini ni msanii mwenye sauti nzuri.
Yeah. Of course.
Ni msanii mwenye sauti nzuri, msanii mwenye kipaji. Of course talent ipo ndani yake. Anajituma, anafanya kitu kwa nia, kwa nguvu kuliko ambavyo mtu mwingine angefanya kwa sababu anajua anaweza. Lakini nilichokuwa nazungumza mimi ni kwamba asiende kule alipokuwa anakwenda, arudi kule anapotakiwa kuwepo.
Oh yeah.
Ili pia akienda Marekani amshangaze Beyonce kwa sababu ataimba tofauti na Beyonce. Kuliko akiimba kwa mfano wa Beyonce akienda Marekani, Beyonce hatakuwa na shida kufanya naye kazi sababu atasema mbona anaimba kama mimi afu chini ya kiwango. Kwa sababu hauwezi kufanana naye kwa kila kitu yani.
Oh, yeah.
Kwa mtu unayemuiga atabaki tu kuwa chini. Naona yule gorilla kila sasa hivi yuko wapi? Sababu alimuiga Biggie kwa kiasi kikubwa. Kwa maana yake baki kapotea, sababu Biggie anabaki kuwa Biggie tu. Kwa ili utoke lazima uwe na kitu chako ambacho tofauti na wenzako. Ni kitu ambacho nilikuwa napenda Vanessa akifanya na nadhani sasa hivi anakifanya. Kwa hiyo is a come is a go. Sio vitu vikubwa sana vya kuumiza kichwa.
Oh yeah. Sawa bana, dada yetu pia anafanya kazi, anafanya muziki Fifi. Ushasikia kazi yake Jibebe?
Ndio maana nataka tuseme mambo mengi yani.
Eh?
Ndio maana unapiga sana chapuo upande wa madada. Mimi na hapa moyo, mimi ni mzazi wa watoto wa kike. Japo watoto wangu sifikirii kuwaruhusu kufanya mziki na sanaa nyingine, na tunapenda kuwa na watoto ambao wanafanya vitu vingine tofauti na music na sanaa.
Haiwezekani bwana. Wewe
Kwa
Eti wewe mbona unafanya?
umekaa kwenye muziki mrefu bana.
nini afande umefikia katika huo uamuzi kabla ya wao kuamua kujiamulia?
Eh bana.
Kwa sababu najua napenda niseme ukweli. Mimi sijui nimelogwa kitu, nimelogwa sana uzalendo. Mimi naipenda sana nchi na watu wake kuliko ninavyojipenda mwenyewe. Kwa naamini Tanzania ina upungufu wa madaktari, maengineer, wanasheria, haina upungufu wa wasanii. Wasanii tuko wengi mpaka tunatakiwa tutupe kwenye majalala. Tuko wengi mno, lakini madaktari ni wachache.
Sasa si kipaji.
Kwa ni vizuri kumkazania mtoto kwenye kile ambacho kina faida kwa wengi kuliko kile ambacho kitamfaa yeye mwenyewe kama yeye. Nadhani daktari ni mtu muhimu kuliko msanii kwa kipindi hiki.
Sasa mbona wewe ukuchaguliwa na wazee wako?
Eti uambiwe uende ufanye kitu.
Aina ya maisha yangu. Ndio maana leo Tunda anasoma vizuri kwa sababu mimi nipo hai na hangaika. Na mimi aina ya maisha niliyoishi utotoni mwangu ni maisha ya mtoto wa mbwa, lazima niwe mkweli.
Kwa hiyo unataka Tunda awe vipi? Sasa awe nani?
Awe daktari bingwa, nitafurahi sana nikiona kwamba anawachoma sindano watu.
Kama akiwa na kipaji cha muziki.
Kama ana kipaji anaweza kukifanya, lakini isizuie udaktari wake.
Yeah, iwe plan B yani, au sio?
Bonta Conscious, unamfahamu Bonta Conscious?
Yeah.
Msanii mmoja bora kabisa kwa upande wa mashairi, lakini ni daktari yule. Kwa hiyo amemaliza udaktari wake, lakini bado anafanya sanaa. Kwa hiyo anasaidia pande mbili, kwamba anaielimisha jamii kupitia taaluma yake.
Anachoma sindano huko ana rap.
Huko anachana. Kwa hiyo afande, tutegemee album katika siku za mbeleni, maana watu wengi wanajipanga kwa ajili ya hilo.
Anachana.
Sijajua ujio wako kama umekusanya na hizo fikra.
Fikra za album zipo, lakini sio kitu cha mbele sana kwa sababu aina ya soko lenyewe la album nalo sio vile. Kwa sababu sasa unaweza kutoa single moja ikakufanya ukaishi maisha ya album. Kwa hiyo wakati mwingine album tulikuwa tunafanya ili kuthibitisha uwezo wetu tulionao tu mbele za watu, lakini wanasema sifa za kijinga ndio ilikuwa album. Natoa nyimbo 20 lakini anatokea mtu ana single moja tu anakupiga mabao kama yote, yani matobo nini, unatulia.
Oh yeah. Oh yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo sio issue sana album hii.
Haya sawa, kama ulikuwa ukisubiri album kutoka kwa Afande Sele, inabidi tuendelee na shughuli zako kiuhalisia kwa maana ya jibu hili eh.
Ndio maana yake.
Navuta pumzi kidogo alafu tarudi baada ya mapumziko haya.